Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari, kwa hakika Allah amekubali toba ya mtume wake na masahaba wake muhajirina na ansar, kawasamehe masahaba muhajirina wa ansari alladhina tabauhu, ambao walimfuata mtume fi saati al-usra, kwenye saa ngumu, saa nzito za shida. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kuteleza nyoyo za walio wengi miongoni mwao. Thumma taba alaihim, kisha Allah akawasamehe, kakubali toba zao. Innahu bihim raufun rahimun, Allah kwa waja wake hawa ni mpole mwenye rehema. Wa ala thalathati, yani waqad taba Allahu ala thalathati, pia Allah amekubali toba ya wale watu watatu, alladhina khulifu, ambao walitengwa, walipewa adhabu ya kutengwa na watu, walitengwa na jamii. Hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, walipewa adhabu ya kutengwa mpaka ardhi ikawa finyu kwao, pamoja na upana wake waliiona ndogo kama wametiwa kwenye kifuu. Daqat alaihim al-ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa ndogo kwao pamoja na upana wake. Wadaqat alaihim anfusuhum, si ardhi tu, hata nafsi zao bado pia waliziona kwao ni dhiki. Wadhannu alla maljaa min Allahi illa ilayhi, na walikuwa wana uhakika kwamba hapana kimbilio, ukimwacha Allah huna pengine pa kutegemea ila utegemee kwake tu. Kwa hiyo pamoja na adhabu hiyo hawakutetereka, hawakuritadi, pamoja na kwamba kulikuwa makafiri wanawalingania baadhi yao. Huyo jamaa yenu mnaojipendekeza kwake, tizameni alipokufikisheni hapo, njoni huku tutakupeni vyeo. Lakini hawa watu walikuwa na imani. Kosa walilolifanya ni kukhalifu amri, lakini si kwamba wamekufuru. Uzembe walifanya na kijeshi walistahiki wapewe adhabu. Kwa hiyo walipewa adhabu, wakaivumilia adhabu hiyo pamoja na vishawishi vya watu waliotaka kuwartadisha. Wakajua sisi tukimwacha Allah hatuna salama, hakuna yeyote atakayetusaidia. Kwa hiyo wakabaki kwenye taa, hawakukufuru, hawakuritadi, wakasubiri juu ya adhabu waliopewa. Fataba alaihim thumma taba alaihim, kisha Allah na hawa pia alikubali toba zao, kaona msimamo wao akawasamehe. Thumma taba alaihim liyatubu, Allah aliwatengenezea mazingira ya kwamba waombe toba, akaikubali toba yao. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba ya waja wake wanaotubia na ni mwingi wa rehema. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansari, kwa hakika Allah amekubali toba ya mtume wake na amekubali toba ya masahaba wake muhajirina na ansari. Taba Allahu ala an-nabii, Allah ameikubali toba ya mtume. Min idhnihi lilmunafiqina fi takhallufi, kosa lake mtume alifanya upole mahala pasipostahiki. Safari za kijeshi huwa hazina huruma. Hapa Tanzania kwenye vita vya Uganda, walipokuwa wanaandaliwa wapiganaji waende mstari wa mbele, wengine walikula mchi mzima wa sabuni ili waharishe waonekane wagonjwa. Wakaambiwa msitutanie, madaktari tunao, mtaenda kutibiwa huko huko, twendeni. Wakapandishwa kwenye karandinga huku wanachuruza. Jeshi halitaki maskhara. Sasa hii ni safari ya kijeshi. Watu wavivu, wanafiki, wajinga wajinga wamekuja kutengeneza dharura za uongo, wakamuomba ruhusa na yeye akawa mwepesi kuwakubalia tu. Kwa hiyo Allah akakubali hatimaye toba ya mtume wake, na kosa lake ni kuwaruhusu watu waache kushiriki safari hii muhimu kwa sababu kafanya huruma mahala pasipostahiki huruma. Wataba ala almuhajirina wal ansar, pia Allah amekubali toba ya masahaba muhajirina, yani wale watu waliotoka Maka kuhamia Madina. Wal ansari ni watu ambao ni wenyeji wa Madina waliopokea ndugu zao kutoka Maka, na hawa wote Allah kawasamehe. Lamma hasala minhum min ba'dhi alhawatifi fi ghazwati Tabuk, kakubali toba zao lima hasala minhum, kwa yale makosa madogo madogo yaliyoonekanwa walitenda masahaba hawa. Kulikuwa na viashiria vya kwamba wamefanya kidogo uzembe katika baadhi ya maeneo, hawakufanya sawa kwenye safari hii ya vita vya Tabuk. Haithu, walizembea kwa namna ambayo tabattaa ba'dhum, baadhi yao nao walikuwa ni wazito kushiriki safari hii. Watathaqala anil jihadi, wakawa ni wazito kuenda katika jihadi. Wathaqala anil jihadi akharin, na wakawahamasisha na wenzi wao, wakawa pia wamewafanya wawe wazito kutoka kwenye safari hii ngumu. Walgharadhu, na makusudio ya maneno haya ya Allah kutangaza toba kwa mtume na masahaba, at-taubatu ala man takhallafu min almu'minina min ghazwati Tabuka, amekubali toba ya wale watu ambao walibaki nyuma, hawakuwa ni wenye kutoa ushirikiano katika kutoka kwenye safari hii muhimu. Thumma tabu wa anabu, lakini baadaye walirealize kuwa wamefanya sivyo, wakamuelekea Allah kutubu na wakawa bado ni watiifu, hawakuichukia dini yao wala hawakumsaliti mtume wao, lakini kitendo tu walichokifanya kilikuwa ni kosa. Kuna baadhi ya mahala unatakiwa hata wewe mwenyewe usijipende, hata kama ni mahala unaona hapa kuna shari, ni muhimu wewe uende. Kama sehemu hizi nyeti, kwenye mazingira ambayo nchi haina amani, ina tishio la vita, walinzi ndo nyinyi, alafu nyewe walinzi mnakataa kulinda. Je, mkivamiwa hapa watakuja kudhurika wanaume, wanawake, watu wazima, watoto, majengo yataharibiwa, mali zenu zitaibiwa. Sasa mahala hapa muhimu kwa usalama wenu, mnaenda kufanya ujinga, uzembe. Waalima Allahu, na pia Allah alikubali toba zao kwa sababu alijua sidqa taubatihim faqabilaha minhum, alijua kwamba hawa wametubia kweli kutoka nyoyoni, ndio maana Allah akawakubalia toba zao. Wale walalamishi wanafiki wanafiki, Allah wala huwa hana habari nao, kwa sababu wanawajua toka hapo tabia yao ni uongo. Lakini mtume na hao masahaba wake wa kweli walipojua wamekosea, walimuelekea Allah kwa nyoyo zao zote kumuomba msamaha, na Allah akakubali toba zao. Wasaddaraha bitaubatihi ala rasulihi, na Allah kaifuatisha toba ya hawa masahaba baada ya kuthibitisha toba kwa mtume wake, wa kibari sahbihi, na wale wakubwa wakubwa katika masahaba wake mtume.
Jabran liqulubihim, kaambatisha hii toba kwa mtume na masahaba wake ili kuwaunga nguvu kwenye nyoyo zao, kuwazidishia imani kwamba Mola wenu yuko pamoja na nyinyi. Watanwiha lishanihim, na pia Allah alitaka kuwafanya hadhi yao ionekane ni kubwa. Wametajwa pamoja na mtume wao. Kama ni kosa dogo walilolifanya mtume kuwaridhia, na hao walioridhiwa nao wakaambiwa nyinyi na huyo aliyewaridhia nyote mmesamehewa pamoja. Hili lilikuwa limewapa moyo kidogo. Wabi'than lilmu'minina ala taubati, na pia tamko hili la Allah la kutangaza toba kwa watu hawa lilikuwa pia linawahamasisha na waumini wengine, hata wakijisikia wamekosea wasidharau kutaka toba kwa Mola wao, kwamba Allah anakubali toba kutoka kwa waja wake. Wa annahu ma min mu'minin illa wa huwa muhtajun ila taubati wal istighfar. Tunafunzwa kwa kupitia maneno haya, hakuna muumini yoyote vyovyote vile atakavyokuwa anaonekana au anajiona, isipokuwa muumini huyo kwa Mola wake ni muhitaji tu wa istighfari na toba.